Picha inaanza tukionyeshwa mjini Abuja huko Nigeria. Basi tunaweza tukamwona bidada kwa jina la Rosa akiota ndoto mbaya sana. Anaonekana akihangaika sana, hivyo anashtuka na kupiga kelele. Haraka mama yake anawahi kumwangalia ili aweze kujua shida ni nini. Hivyo anamuona na pressure sana na anaelewa kwamba ametoka kuota ndoto mbaya. Hivyo mamake anamwambia usiniambie kuwa ulikuwa unaota kuhusu baba yako tena. Na Rosa anamwambia mama, kila nikilala lazima nimuote. Basi mamake anampa moyo na kumwambia siwaze, kwani kila kitu kitakuwa sawa na ni vyema wakiendelea na maisha mengine. Basi tunaona mama yake akimpatia sare za shule ili aanze kujiandaa kuelekea shule na anaonekana akiwa furaha sana. Na hapo baadaye tunaweza tukamwona Rosa akipata chai na chapchapu, baada ya hapo anaenda shule. Upande mwingine huko shuleni tunaweza tukamwona Olive akiwa anaongea na Kasi, lakini anaonekana kutokuvutiwa kabisa na bidada huyo, hivyo anaondoka. Kwa upande wa Rosa basi tunaona bidada akiwa amefika salama shuleni, lakini anaangaza angaza kwani ni mpya katika mazingira yale. Kwa upande mwingine tunaonyeshwa wadada watatu wakiongelea familia ya Olive kuwa ina kasumba sana, na stori hizi zikisambazwa na Angel ex wake Olive baada ya kufichua siri za familia ya Olive katika pati akiwa amelewa. Na ukizingatia jamaa alimwamini sana hapo mwanzo akiwa na date, hivyo akamwambia siri za familia yake. Na tunamwona Angel na boyfriend wake wa kuzuga ili kumuumiza Olive, lakini jamaa hajali tena kwani ameshakuwa disminder. Angel anatokea kumchukia sana Alex, lakini ndio analazimika kudate naye. Na ukizingatia Alex ameshatokea kumkubali sana Angel na anataka wawe wapenzi kweli na sio kuzuga tena. Basi tunaona Kasi akimfuata Olive tena, kwani bidada hajielewi juu yake, lakini mwamba ni disminder na hataki kuelewa kabisa. Angel anafurahi sana baada ya kumwona Olive akimkaushia Kasi, kwani hataki kumwona Olive akidate na mwanamke mwingine. Basi darasani tunamwona Victor kivuruge wa darasa akiwasalimia wanadarasa wenzake. Punde si punde Olive anapofika darasani, Kasi anaenda kuongea naye tena, lakini Olive hajali kabisa. Pia muda si mrefu tunamwona mwalimu wa darasa akirejea darasani na Rosa na akimtambulisha mbele ya wanafunzi wote kwamba yeye ni mwanafunzi mpya wa darasa. Basi Rosa anajitambulisha kwa wanafunzi wenzake na baada ya hapo mwalimu anampanga kukaa na Olive. Darasa likiwa limetulia, mwalimu anatangaza matokeo yao ya mtihani akianza na wanafunzi wa mwisho. Nafasi hizo zikiwa zimeshikwa na Lola, Kasi pamoja na Olive. Na baada ya hapo mwalimu anawaambia wamuone ofisini baadaye. Pia katika nafasi ya juu tunaweza tukamwona Angel, Jide na Victor wakiwa wa kwanza. Baada ya kumaliza mwalimu anaondoka darasani. Basi baadaye tunamwona Rosa baada ya kupata break akizozana na Lola, kwani Angel alimtuma Lola akamwamuru Rosa amfate, lakini Rosa anawakaushia wote. Basi baadaye Rosa akiwa anazunguka zunguka campus za shule bwana, anakutana na Olive, hivyo anajaribu kumuongelesha, lakini mwamba anamwangalia jicho baya na anasepa bila kusema kitu. Basi baada ya muda wa break kuisha, tunaweza tukamwona Angel akimsimamia Rosa humo darasani akimuuliza kwa nini hukuja nilivyokuita, lakini Angel anamwambia nilikuwa busy. Hii inaonekana kuwa kashfa sana kwa Angel, kwani yeye ndio malkia mle darasani. Mida hiyo hiyo tunamwona Kasi akimletea Rosa zawadi akimuomba wawe marafiki. Bila shaka Rosa anakubali wawe marafiki. Baada ya mazungumzo hayo, tunaona mwalimu wa kemia akiingia darasani na anawaambia wanafunzi wote watoe vitabu vyao vya kemia na waviweke mezani. Basi wachache kati yao inaonekana hawana vitabu, hivyo anatoa tangazo na kusema wote wasio na vitabu vyangu watoke darasani. Sasa Rosa kasumba linamkuta, kwani alikuwa hajui kama kitabu kingehitajika, na ukizingatia ni mwanafunzi mpya pale shuleni. Bila kuchelewa tunamwona Victor akiwa wa kwanza kutoka darasani na Rosa pia anakamatika, lakini Olive anamwachia kitabu chake na anatoka darasani kama mbadala wake. Baada ya tukio hilo tunaona mwalimu akilalamika sana darasani na baada ya hapo anaendelea kufundisha. Basi baada ya siku kuisha, nyumbani tunamwona mama yake Olive akimuuliza kwa nini alimwambia Angel siri za familia. Hivyo Olive anamwambia mama yake, nilimwamini sana Angel, sikujua kama angeweza kufichua siri za familia yetu. Na tunaona mama yake akimueleza, baada ya kifo cha baba yako tumepitia mengi sana, lakini ni muhimu tuendelee na maisha, kwani nisingependa kuona tukiumia kila siku. Upande mwingine tunamwona Rosa akirejea nyumbani kwao akiwa na furaha sana baada ya kupokelewa na mama yake. Rosa anapenda sana kumwambia mama yake kila kitu, hivyo anamwambia kuwa amepata rafiki mpya anayeitwa Kasi, na pia anamwambia kuna disminder mmoja hivi asiyeshoboka na mtu yeyote pale shuleni, amenisaidia kitabu, hii imenishangaza sana. Baada ya kuongea hivyo tunaona mama yake akimtania, je, ni mzuri au ndo mtarajiwa? Lakini Rosa anaishia kucheka na anaona aibu, anasema hamna mama, hamna. Basi baada ya maongezi hayo tunamwona mama Rosa akimwacha mwanaye apumzike, kwani atakuwa amechoka sana. Siku iliyofuata pale shuleni tunamwona Rosa akimpelekea Olive kitabu chake, na pale anamwambia siku nyingine usigawe kitabu chako kwa mtu kama ulivyofanya jana, na jamaa anamwambia siku nyingine na wewe nunua cha kwako.
Bila kupoteza muda anakikwapua mkononi mwake na kusepa. Bidada anacho akishangaa sana. Akiwa anashangaa, Kasi anafika na kumuuliza kama kila kitu kipo sawa. Basi Rosa anamuuliza Kasi, jamaa ana shida gani? Mbona ni mkali mkali afu hapendi kuongea na watu? Na Kasi anamwambia hakuwa hivyo, ni kwa sababu ya ex wake Angel aliyemsaliti na kumfichulia siri za familia yake. Tokea hapo hajawahi kumwamini mtu yoyote hapa shuleni. Na ukizingatia alimpoteza baba yake aliyeuliwa akiwa kazini, hivyo alivunjika sana moyo. Baada ya kusikia hivyo, bidada Rosa anamuonea sana huruma. Kasi anaongezea, nampenda sana hivyo najaribu kutumia nafasi hii ili niwe naye katika mahusiano. Basi upande mwingine tunamwona Alex akimwambia Angel anampa wiki moja kujifikiria kuhusu mahusiano yao, kwani hawezi kuendelea na mapenzi ya uongo, na anasisitiza ikishindikana basi yeye ataendelea na maisha yake. Na baada ya hapo anaelekea darasani. Basi masaa mengi yanapita wakiwa darasani, na hapo tunamwona mwalimu wa chemistry akimaliza kuwafundisha, na baada ya hapo anaondoka kuelekea ofisini. Basi Alex anampa advertise Angel kwa kwenda kuongea na Rosa kwani ni mzuri kumzidi. Angel anahisi wivu sana, hivyo anaondoka darasani. Wakati wa break tunamwona Kasi akiongea na Olive, lakini jamaa hataki kusikia tena neno mahusiano, hivyo anaondoka na kumwacha pale. Kasi na Rosa wakiwa wametulia wakipiga story, tunamwona Victor anawafuata na kuwalilia shida akidai bado hajala kwani hana hela. Hivyo Rosa anamuonea huruma na kumpatia Victor hela. Kasi anakasirika kuona hivyo na haraka anaondoka na kumwacha Rosa kwa hasira. Haraka haraka Rosa anamkimbilia na kumbembeleza. Katika tukio hilo tunamwona Alex akitaka kujiunga nao, lakini Angel anamvuta ili aweze kurudi. Rosa anamuelezea Kasi alikuwa na shida, hivyo ilibidi tumsaidie tu. Kasi anamwambia ukiwa rafiki yangu inabidi uwe adui wa maadui wangu kama hao Victor na Angel. Na Rosa anamwambia mbona hii sio sawa Kasi, mimi nahusikaje kwenye ugomvi wenu? Lakini baada ya kuona Kasi bado amenuna, anaamua kukubali ombi lake kwa kuwa adui wa maadui wake, kwani hataki kumpoteza rafiki yake. Na baada ya hapo tunaona wakiondoka wote kwa furaha, kwani Kasi amefurahi kusikia hivyo. Basi tunazidi kuona Alex akitumia muda mwingi na Rosa, lakini Angel hafurahi kabisa kuona kitendo hicho, hivyo anaamua kumzuia. Baada ya kutoka shule, Kasi anaenda nyumbani kwa kina Rosa. Pale anakutana na mama yake Rosa na anafurahi sana kumuona. Basi siku iliyofuata tunamwona Kasi akimletea Rosa zawadi ya kacha ya urafiki na anafurahi sana na kuivaa. Tunaona urafiki kati ya hawa wawili unaiva sana. Yes, na siku iliyofuata darasani tunaona mwalimu akiwapanga kimagrupu ili wajiandae kwa ajili ya mitihani. Basi wakati wa mapumziko tunamwona Angel akienda kuongea na Olive akimwambia bado anampenda na anamuomba amsamehe kwa makosa yake. Kwa hasira Olive anamwambia, kwanza ukanifichulia siri za familia yangu, pili ukanichiti mbele ya watu kwenye pati. Hiyo haikutosha tu, ukanichiti tena wakati wa msiba wa baba yangu na rafiki yangu wa zamani Alex. Baada ya kusema hivyo, Olive anamwambia mimi siwezi kurudiana na wewe, hilo kosa sifanyi tena. Kisha tunamwona mwamba akiondoka. Basi baadaye tunaona group discussions zikiendelea na pale wakijadili ili waweze kufaulu mitihani yao. Basi wakati wa discussion, Olive anatokea kumwangalia sana Rosa, ikiashiria kuwa ameanza kuvutiwa naye. Baada ya majadiliano, kila mmoja anaelekea nyumbani kwao, na usiku ule tunaona Alex akimpigia Rosa simu kuongea naye, hii ikiashiria kuwa Alex ameanza kumfukuzia mdogo mdogo. Yes, na siku iliyofuata tunaona group la Rosa wakienda kujadili nyumbani kwa kina Rosa, na siku hiyo ilikuwa siku ya mwisho kwa ajili ya discussion. Basi siku iliyofuata tunaona wakipewa testi kwa ajili ya kuangalia maendeleo yao kimasomo kabla ya mtihani wa mwisho. Na baada ya mitihani kila mmoja anaelekea nyumbani kwao. Siku hiyo ilikuwa ni birthday ya Rosa, hivyo tunaona mama yake akimpelekea zawadi na Rosa anafurahi sana. Na mamake anamwambia siku ya Ijumaa waalike marafiki zako kwenye birthday party ili usije ukawa mpweke. Basi siku iliyofuata shuleni Rosa analetewa zawadi ya maua kwa ajili ya birthday yake na Alex. Pia tunamwona Kasi akimletea vijizawadi ndani ya box na kumwimbia wimbo wa birthday, hivyo Rosa anafurahi sana. Naam, pia darasa zima linamwambia happy birthday kasoro Angel. Basi baada ya kupewa zawadi, Rosa anawaalika wanadarasa wote kwenye birthday party yake siku ya Ijumaa. Na muda si mrefu tunamwona mwalimu wa darasa akiingia. Pale mwalimu anakuja na matokeo ya mitihani yao, akianza na waliofeli. Anapomaliza anataja wanafunzi watatu bora wakiongozwa na bidada Rosa, akifuatiwa na Victor alafu Angel. Basi baadaye tunamwona Victor akimwonea wivu Rosa kwa kumpita katika mitihani yake, kwani yeye ndio huwa anashika nafasi ya kwanza. Mwamba anapata hasira kwelikweli. Basi Rosa anaenda kuongea naye na anamueleza, niliona mudi yako imebadilika baada ya matokeo, hivyo nilitaka tuongee. Victor kumficha akamwambia, huu sio muda mzuri wa kuanza kushindana, kwani tunaelekea kufanya mitihani ya mwisho. Victor anadai asiposhika nafasi ya kwanza atakosa sponsorship kuendelea na masomo yake, kwani nyumbani kwao hawajiwezi kifedha, hivyo hafurahishwi kabisa kuona mtu akimshinda. Basi tunaona Rosa anamwalika kwenye pati yake ili mwamba aweze kujiliwaza, kwani alikuwa na mawazo sana juu ya sponsorship. Yes, basi baadaye tunaona akiwa na party ni vibe kinoma.
Pale anakuja Victor pamoja na Olive. Hivyo Mama Rosa anawaacha vijana waweze kuenjoy pati yao. Basi tunaona wakicheza, kula na kunywa katika pati ile, wanaenjoy kwelikweli, na inavyofika usiku tunamwona Angel akifika. Baada ya kuchoka kucheza, tunaona wakicheza mchezo wa kuzungusha chupa, na ile chupa inapozungushwa basi itakapoishia kuangalia, mtu huyo atachagua kusema ukweli au kufanya kitu. Basi mzunguko wa kwanza unaanza kwa Alex na jamaa anachagua kusema ukweli, hivyo anatoboa siri akisema kuwa yeye na Angel hawakuwahi kuwa katika mahusiano. Hii inamkera sana Angel. Na mzunguko wa pili unaenda kwa Kasi na yeye anachagua kufanya kitu, hivyo Alex anamwambia asimame aweze kumbusu mtu anayempenda. Kasi anaamka na kumfuata Olive, lakini jamaa anakataa kabisa, kwani hampendi kabisa Kasi kwa kuwa ana majivuno ya uzuri wake. Yes, mzunguko wa tatu unaenda kwa Olive na mwamba anachagua kufanya kitu, hivyo Victor anamwambia asimame na aende akabusu mguu wa mwanamke anayempenda katika pati ile. Olive anavua miwani kama advertise na anaenda moja kwa moja kwa Rosa, na tunaona Kasi na Angel akitoka kwa hasira katika pati ile baada ya kumwonea wivu Rosa. Na pembeni tunamwona Alex akiwa na hasira kwani anamuonea wivu Olive kwa kuwa mwamba amesukuma kete na kuingia kingi moja kwa moja. Kwa wanapati wengine tunaona wanafurahi sana. Usiku ule baada ya pati, Olive anampigia simu Rosa baada ya kufika nyumbani na wanaongea naye wakijuana zaidi. Tunamwona Olive anafurahi sana kwani yupo katika penzi jipya. Basi siku iliyofuata tunamwona Rosa na Olive wakibibika nyuma ya darasa, hivyo mwalimu wa kemia anawawashia moto. Haraka haraka wanazuga kama walikuwa wanamsikiliza hivi. Hello, hii ni hatari bwana. Baada ya kutoka shule wakiwa wamerudi nyumbani, tunaona wakipigiana simu na kushare mawazo pamoja na kujuliana hali. Yes, mambo ni moto kati yao. Na siku iliyofuata shuleni wanakimbizana kama watoto. Pia Olive anamfundisha Rosa kuendesha baiskeli. Alex anawaonea wivu sana akiwaona wapo karibu, na Kasi ndio sisemi. Alex wivu unamsumbua sana kuwaona pamoja, hivyo anaenda kuwasubiri sehemu ili aongee na Olive. Olive anapofika, Alex anamsimamisha na anaanza kumtishia Olive achane na Rosa au atamfanya kitu kibaya. Olive anacheka na anamwambia usipojali mambo yako utaumia bro. Alex anampiga kikumbo lakini mwamba anaamua kumwacha kabla mambo hayajabadilika. Basi penzi kati ya wawili hao linapamba moto na Kasi anajisikia vibaya sana. Basi siku iliyofuata Rosa anaenda kuongea na Kasi kwani Kasi amekuwa akimkwepa kwepa sana Rosa. Pale tunaona Kasi anavunja urafiki naye kwani anamuonea wivu sana rafiki yake kwa kuwa na Olive. Mapenzi bwana, unayempenda hakupendi, wakipatana wanaopendana ni shari kwa wanaopenda. Basi muda wa kutawanyika darasani tunamwona Rosa akijaribu kumkwepa Olive baada ya urafiki wake na Kasi kuvunjika. Olive anamfuata na kuongea naye na Rosa anamueleza hali ilivyo, kwani Rosa hayupo tayari kumpoteza rafiki yake. Hivyo anamwambia bora waachane. Basi Olive anatuliza kichwa na kumwambia kwa nini unaacha watu wenye wivu wacheze na akili yako mama? Haraka haraka Olive anashusha mistari minono kwa Rosa. Na tunaona bidada moyo ukitulia kama maji ya mto. Na mwishoni mwamba anamwambia kama unanipenda kweli, kesho njoo nione nyumbani kwetu ili nijue mapenzi yetu ni ya kweli na sio uongo. Baada ya kusema hivyo Olive anaondoka. Rosa anachanganyikiwa kwani anachagua ugumu kwa kuwa hataki kuvunja urafiki wake na Kasi, pia anampenda sana Olive. Akiwa amechanganyikiwa na mawazo, tunamwona Victor akitokea na manunguniko kwani amempeleka mama yake sober house. Hivyo hicho kitendo kimemuumiza sana. Bidada anamuonea sana huruma na anamuomba waweze kuungana wote kwenda nyumbani angalau mwamba akajiliwaze na makuli. Victor anakubaliana na hilo wazo na tunaona wakiondoka. Basi muda msosi Victor anakula haraka haraka kweli. Hivyo Mama Rosa anamwambia polepole kijana, usije ukapaliwa. Mama Rosa pia anamsisitizia akimwambia umefanya vizuri sana kumsaidia mama yako alipopotea, hivyo siku moja atakushukuru kwa kumsaidia. Baada ya maongezi hayo, Mama Rosa anamuuliza Victor, kwani baba yako yuko wapi? Lakini hii inamtibua tena na anajibu hajui kwani hajawahi kumuona. Baada ya hapo tunaona akifukia kwelikweli, hivyo madam anamtuliza tena na anamwambia kijana, kula polepole, chakula kipo tu. Basi siku iliyofuata tunamwona Rosa akienda kumuona Olive kama walivyokubaliana, kwani anampenda sana mwamba. Olive anafurahi kumuona kwani ametokea kumpenda pia baada ya kuachana na Angel. Basi wanaongea mambo kadha wa kadha na bidada anamwambia hili ndio penzi langu la kwanza. Basi tunamwona Olive akifurahi kwelikweli, yani meno yote 32 nje. Na siku iliyofuata mwamba anamtambulisha Rosa kwa mama yake. Tunaona mama yake Olive anamsifia kweli Rosa kwa kuweza kuweka furaha usoni kwa mwanae tangu kifo cha baba yake. Basi siku zinavyozidi kwenda tunaona penzi likiwa la moto zaidi kati ya Olive na Rosa, kwani kila sehemu wapo pamoja. Siku iliyofuata tunaona Alex akijaribu kumharibia Olive kwa kumtumia Rosa maua na kadi ya Valentine kupitia marafiki zake, akiungana na Kasi pamoja na Angel. Lakini bidada anawaambia nina mpenzi tayari, ni Olive na ninampenda sana. Hii inawakera sana Alex, Angel pamoja na Kasi. Yes, basi siku iliyofuata tunamwona Rosa akienda kuonana na mama yake Olive tena.
Pale mama Olive anamwomba Rosa aweze kuonana na mamake ili wajuane zaidi na wajenge ukaribu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kikao pale shuleni, hivyo mzazi wake Rosa alikuja pia. Basi tunaona wakiongozana kwenda kwa mamake na Rosa. Wazazi wale wanavyoonana, tunaona mama Olive akishangaa sana na mama Rosa akiwa mtulivu kama maji. Haraka haraka mama Olive anamwashia moto mama Rosa. Hii inawachanganya sana Rosa na Olive kwani hawajui kinachoendelea. Mamake Olive anamwambia mwanae, mume wake na huyu mwanamke ndo aliyemuua baba yako. Mama Rosa anamwomba sana mama Olive waweze kuongelea hili swala wakiwa wawili, lakini inashindikana. Kelele zilikuwa nyingi kwani walirushiana maneno ya kashfa, hivyo Kasi, Angel pamoja na Alex wanatumia nafasi hiyo kurekodi tukio hilo. Rosa anavyorudi nyumbani anachanganyikiwa sana kwani amezama katika penzi zito na Olive bila kujua msala wa familia zao. Baada ya gumzo hilo, mama Rosa anatambulisha jina kamili la baba yake na Rosa. Hivyo Victor anagundua kuwa baba yake ni baba yake na Rosa. Victor anachukua nafasi hiyo kuongea na mama Rosa akimpa na ushahidi wa picha aliyoachiwa na mama yake, ambapo nyuma ya picha hiyo liliandikwa jina la baba yake ambaye ni baba yake na Rosa pia. Hii inamshangaza, hivyo analazimika kwenda kufanya majaribio ya DNA. Upande wa pili tunamwona Oliver akiumia kwani naye alimpenda sana Rosa, lakini wazazi wao hawapatani. Basi siku iliyofuata shuleni wanamwandama Rosa kwa kumwandikia yeye ni mtoto wa muuaji katika dawati lake la darasani. Anavyofika darasani, darasa zima linamwandama na kumwashia moto, hivyo haraka haraka anatoka mle na kurudi nyumbani. Basi baadaye mama Rosa anarudi na matokeo ya DNA na kugundua Victor ni damu ya babake na Rosa. Hivyo mwanamama anaamua kuwalea wote kama familia. Rosa anashindwa kabisa kwenda shule tena kwani ajisikia amani wanavyomwandama huko shule. Victor anavyorudi kutoka shule anamwambia Rosa kuwa shule haijachangamka baada ya yeye na Olive kutokuonekana tena pale shuleni, na anamuomba aweze kujikaza kuja shuleni kwani atafurahi sana akimuona. Basi siku iliyofuata tunamwona Olive akienda nyumbani kwa kina Rosa. Basi Rosa anatoka kuonana naye akifurahi sana kumuona mpenzi wake tena, kwani wawili wale bado wanapendana sana. Tunaona Olive anamwambia, najua ni ngumu kuwa pamoja muda mwingi, lakini bado nakupenda sana. Bidada anamuuliza Olive, tutafanyaje katika kipindi hiki kigumu, maana yake nakupenda sana pia. Mwamba anamjibu, sijui Rosa, lakini naamini tutajua mbele ya safari, kwani naamini litapita. Yes, na hapa ndio mwisho wa picha letu kali kabisa lijulikanalo kama The Only Boy in Our Class. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike familia. Over and out mafamilia.